Bwana asifiwe. Ni nini? Gap. Gap. Gap ni kitu kibaya sana. Gap ya kiroho kati ya mume na mke ni kitu kibaya. Na gap ya kiroho kati ya wazazi na watoto ni kitu kibaya kingine. Wazazi wengi wanawasahau watoto wao kwenye mambo ya kiroho. Sasa huyu bado mtoto. Akikua ataamua mwenyewe. Hapana. Mtoto haachwi ajiongoze. Mtoto analazimishwa kumpenda Mungu. Mmesikia ushuhuda wale kijana pale, si ndio? Jana mliokuwa kwenye mkesha. Mliokuwa kwenye mkesha jana wa vijana, mkesha. Bwana asifiwe. Mmoja akatoa ushuhuda huo. Unalazimishwa kufunga, tunafunga, utake usitake. Unajisikia ujisikii. Mimi nimeokoka kwa namna hiyo. Hautakiwi kuamini maamuzi ya mtoto wako. Mtoto hapewi choices kabla ya umri wa miaka 18. Huna choice. Mimi nisikia sawa sawa. Mimi vitu vingi vizuri nimepandiwa na wazazi wangu wakiwa bado hawajaokoka, ila walikuwa wana dini. Kwa hiyo nilikuwa nalazimishwa kwenda kanisani kila siku, hivyo hivyo wakiwa wana dini. Nisipoenda kanisani sili chakula. Sipewi hela ya asubuhi ya kula chapati na vitumbua. Mimi nilikuwa napenda sana kunywa chai. Nilikuwa na birika langu la chai, sipati nisipoenda kanisani Jumapili. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua Mungu ananisaidia kupanda kitu gani. Mpaka sasa hivi ndo naelewa. Na nielewa watumishi wa Mungu. Tunasema watoto kusiona gap kubwa ya kiroho. Sema eti, baba mchungaji lakini watoto wake ni wasela tu mtaani. Gap ni wazazi na watoto. Bwana asifiwe. Watoto hawaambii unajisikia kwende. Utaki shauri yako. Au mwingine wewe baba, alafu wakati mwingine ukuta wazazi nao hawaelewani kwenye hawakubaliani kwenye kuwalea watoto. Mama anamwambia, baba anasema nyie twende. Anasema baba nani, waache tu. Watajielewa tu baadaye. Wanawake wapumbavu. Bwana asifiwe. Mwache tu mtoto bwana, usimsukume sana. Hajaanza kupata akili. Saikolojia sasa kuanzia miaka 3 mtoto anaanza kukamata vitu kwenye kichwa chake. Anaelewa vitu. Miaka mingapi? 3. Kwa maana unaweza ukaanza kutumia chelewa kumwadhibu akiwa na miaka 3 anapokosea. Sababu unapokiacha ndio anakistore, anakihifadhi. Anajua kumbe mama yangu yuko hivi. Kumbe baba yangu yuko hivi. Unasema mtoto ana miaka 5, mwache tu, mwache tu. Ah, my God. Bwana atusaidie. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wetu ambao wametulea miaka ya 90 huko mpaka 2000. Wametulea vizuri sana. Wametulea vizuri sana. Mimi nilikuwa sina option ya watumishi wa Mungu. Can you believe mimi nimeogeshwa mpaka darasa la 5 naogeshwa. Najiona kabisa yani naogeshwa huko najificha. Mama asione vitu vingine. Ole wako ujifanye umemtangulia mama kwenda kuoga kabla hajakwambia kwenda kuoga. Ukioga mwenyewe bado anakuogesha tena. Yaani nina akili kabisa mama anachonifanyia sio sawa. Lakini no option. Anatafuta dodoki. Unajua dodoki nyinyi? Dodoki mnalijua? Hataki kujua kama unaumia au huumii. Ole wako lalamike, unakula kofi. Unajua kofi inayochanganyikana na maji maji. You don't know. Kwa darasa la 5 nalazimishwa kuogeshwa. Na akili ninazo kabisa ni. Mama bana, mama bana. Sina option. Bwana asifiwe. Kuoga kwangu ni hivyo hivyo. Ananiambia njoo kaa hapo chini nikuhubirie injili. Sio ile njoo basi tukuhubirie mtumishi. Kaa. Yaani unasikiza kwa lazima injili. Mimi nihubirie injili kwa lazima. Nimeshamaliza kula chakula cha mchana, nataka niende kwenda mpirani. Lakini nilikuwa nacheza mpira. Mimi ni mchezaji by nature. Nina kipawa cha mpira wa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Taanza mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Ninacho hicho kipawa kabisa. Sasa nimeshakula saa 8, nataka nishashiba ugali wako na maharage, nataka kwenda uwanjani. Wewe njoo, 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 njoo. Kaa hapo chini. Anakufungulia kitabu cha Danieli. Ananisomea hukumu za siku ya mwisho. Ndio injili yangu. Mimi nimehubiriwa kwa hukumu za siku ya mwisho. Ndio kichwa nifanye okoke. Ananifungulia Ufunuo. Ananisomea masuala ya pakanga. Unajua pakanga kwenye Biblia? Oh, mjasoma kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema habari ya malaika ambaye ataweka mguu mmoja kwenye maji, mguu mmoja kwenye ardhi, kwenye nchi. Anapiga kelele siku ya mwisho. Anasimulia habari ya dunia kukunjwa kunjwa kama karatasi. Ikawa mwanzoni mama ananivuruga, lakini baada ya kama wiki moja Nikaanza nikilala naanza kuota anayenihubiria, yananitisha kama vile siku ya mwisho imefika. Nikaanza kuokoka. Mimi nimeokoka mara nyingi, kila wiki nilikuwa naokoka. Sikumbuki nimeokoka mara ngapi, lakini kila wiki nilikuwa naokoka. Nikisema kila wiki maana yake ni kila wiki. Unaelewa kila wiki? Zamani kulikuwa na television moja imeanza kidini ile Agape. Wale ambao mnaifahamu Agape ya mtumishi wa Mungu Fernandez. Bwana asifiwe. Kila Jumapili nilikuwa nasubiri amalize mahubiri aite watu mbele. TV yangu ya Chogo ilikuwa TV yetu ya Chogo iko pale juu ya kabati. Naenda pale chini, TV iko juu, nasubiri aanze kusema Bwana, sema Bwana Yesu, na mimi niko Bwana Yesu, natubu dhambi zangu. Natubu ili Yesu akirudi nisiende motoni. Ndio kitu nifanye niokoke. Mimi sijaokoka ili nibarikiwe kwa kweli. Ingawa kubarikiwa.